Sema nakataa umasikini.
Maskini.
Mimi sio masikini.
Mimi sio maskini.
Haleluya sana.
Amen.
Jana tuliangalia katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ambapo tukasema kwamba 8:18 kwamba Mungu anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu ndiye akupae nguvu za kutengeneza utajiri. Utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu ndiye akupae nguvu za kutengeneza utajiri. Nikasema kwamba sisi watu ambao tumeokoka tumefundishwa sana kwa habari ya maombi, tumefundishwa sana kwa habari ya kuweza kukemea mapepo, tumefundishwa sana mambo mengi, lakini eneo la uchumi tumeliacha. Lakini nataka na amini sitaweza kusema mambo yote, lakini nadokoa kidogo kidogo kukuweza kukusaidia. Na mimi pia nilianza vita ili au kukataa umaskini. Simaanishi labda uwe labda hata unaweza kuwa bilionea kama Mungu atakusaidia uko sawa, lakini nazungumzia kuweza kuyamudu maisha yako. Hicho ni kitu cha msingi, lazima uyamudu maisha.
Amen.
Sasa sina muda wa kupita sana, lakini leo nataka nisogee mbele kidogo, niangalie kwa kifupi. Sasa tunaposema labda maskini, nini maana maskini? Nataka tuangalie nini maana maskini, na tutajifunza. Nataka tujifunze taratibu na Mungu akusaidie. Tumesema mahali hapo, nataka Mungu awanyanyue mabilionea na mamilionea mahali hapa katika jina la Yesu.
Amen.
Wangapi wanaamini wanaweza kuwa mamilionea? Amen.
Amen.
Inawezekana.
Amen.
Unajua, nimegundua kwenye maisha, mtu anakuangalia tu alafu anakudharau. Yaani anakuangalia tu alafu anaamini labda hautaweza kuwa kitu fulani. Yaani ndio tabia ya wanadamu. Hata kwenye kanisa hili hapa mtu anaweza akaangalia akasema akadharau akafanya, lakini akwambia baada ya miaka michache ijayo kanisa hili litakuwa ni moja kanisa kubwa sana.
Amen.
Na akasema usidharau mwanzo mdogo, usidharau mwanzo wa vitu vidogo. Kwa hiyo nataka niongee na mtu mmoja mahali hapa, na mimi naamini waliokaa mbele yangu hapa ni wafanyabiashara wakubwa, waliokaa mbele yangu hapa ni mamilionea wakubwa.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa tuangalie kwa kifupi nini maana ya umaskini na vyanzo vya umaskini kama nitaweza kufika huko. Sasa ijapokuwa umaskini ni hali halisi ya maisha inayoweza kupimika kwa takwimu mbalimbali za kiuchumi, haipaswi kutafsiri hatima ya mtu binafsi au kutafsiri hatima ya jamii au hata kutafsiri hatima ya taifa, bali ni changamoto ambayo inaweza kutatulika. Hebu rudia kwa nguvu, sema umaskini sio hatima ya maisha ya mwanadamu.
Umaskini sio hatima ya mwanadamu.
Nataka moja pia kwa nguvu, umaskini sio mwisho au sio hatima ya mwanadamu,
Umaskini sio hatima ya maisha ya mwanadamu.
Umaskini sio hatima ya mwanadamu.
bali ni changamoto ambayo inaweza kutatulika. Kwa hiyo sio kusema kwamba huwezi kutoka kwenye maskini, wala mtu asikudanganye kwamba huwezi kutoka kwenye maskini, wala shetani asikudanganye. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inaweza kutatulika na ni vita ambayo wanatakiwa uipigane, na lazima tushinde vita ya umaskini, na ushindi huo uko mikononi mwako. Sema ushindi huo dhidi ya umaskini umebeba wewe, uko kwenye mikono yako, hauko kwa mtu mwingine. Aha, ni wewe mwenyewe ambao unataka upigane vita na nitakusaidia. Sasa mimi binafsi nimekulia katika mazingira ya umaskini, nimekulia mazingira ya umaskini. Siku zote nimekuwa nikiona umaskini, nimekuwa nikiona umaskini kama changamoto na sio mwisho wa maisha. Ni changamoto kwamba tunakutana nayo na lazima uweze kuishinda hiyo changamoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amina tena, sema amina tena.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali inaonyesha kwamba kuna changamoto katika nchi nyingi za Kiafrika ambazo zinaathiriwa yamkini na magonjwa, tuko pamoja, rushwa, ukosefu wa elimu bora, pamoja na athari za mabadiliko ya tabia nchi inaathiri watu kuweza kuwa katika hali ya umaskini.
Especially kwenye bara letu la Afrika. Magonjwa inasababisha watu wanashindwa kutoka. Najua wewe nikwambie kitu kimoja, mahali ambapo umezaliwa, eneo ambalo unakaa linaweza kwenye familia za utajiri wanaweza kuendelea. Watu ambao wazazi wao wamesoma na watoto wao wanasoma. Ni bahati nzuri kama ukajikuta umezaliwa kwenye familia maskini ukachomoka. Kwa hiyo pia athari zinatuathiri sana. Wakati mmoja nikasikia mtu mmoja anasema ni bora ningezaliwa mbwa Marekani kuliko kuzaliwa hapa Tanzania. Mtu mmoja akapiga, wanafanya utani au makomedian, akapiga simu mbinguni akamuuliza malaika aliyehusika tarehe fulani ya mwaka fulani ni nani? Akaambiwa ni malaika fulani. Akaambia kabisa hayo malaika, ukaona kabisa yani hakuna nchi ya kunipeleka nizaliwe, ukanipeleka nizaliwe Nigeria, utaona Marekani au utaona Uingereza. Kwa hiyo ulifanya makosa sana. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi unajuta labda wazazi waliokuzaa au unajuta nchi uliozaliwa, lakini nakwambia kwamba unaweza kupenya au kufanikiwa katika nchi yoyote ile duniani.
Amen.
Haleluya. Maisha. Umasikini unaathiri furaha ya maisha. Kama hauna pesa za kutosha, kama hauishi vizuri, kwa hiyo unakuta hauwezi kuwa na furaha. Ndio maana nchi nyingi za Afrika zimekuwa ni nchi ambazo hazina furaha, familia nyingi hazina furaha, ndoa nyingi hazina furaha, ni kwa sababu ya umaskini. Ndio maana nataka uchukie umaskini kama ukoma. Uchukie umaskini kwamba wewe, kwa sababu furaha inaondoka. Unakuta mtoto anahitaji kitu hapati. Wakati mmoja nilisikia huzuni sana pale Msasani, nikaona mtoto mmoja akaenda kule, kuna mahoteli ya kifahari, kuna menu ilikuwa imechorwa pale, menu nzuri sana imechorwa, yaani ukutani. Yule mtoto akaenda akawa anakula kwa imani. Inawezekana unakula kwa imani kwa yule mtoto, kwani kwa sababu ya umaskini. Kaya nataka leo wewe Mungu anasema hii akuondoe kwenye hiyo hali ya umaskini kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo mojawapo ya athari kubwa ya umaskini ni watu kukosa furaha. Kwa hiyo leo lazima Mungu akusaidie ili utoke kwenye hiyo hali.
Amen.
Lazima na wewe uwe na furaha. Huwezi kuwa na furaha kama asubuhi unaamka unadaiwa kodi ya nyumba.
Amen.
Huwezi kuwa na furaha kama unaamka au hujui chakula utakula nini. Huwezi kuwa una furaha kama una madeni kila mahali. Yaani unakopa una kila mahali. Sikia kuna madeni, kuna mikopo wanaita fedha.
Amen.
Haleluya sana.
Amen.
Maana yake wale watu wa madeni wanakuja usiku kabla hujaamka kuja kuchukua madeni yao. Sasa wewe unajikuta yani unaweza ukatoka hivyo hivyo ulivyo, umeshika udhabau huko huko mbele. Mungu asaidie sana. Sasa sijui kama wewe, angalia hiyo hali ambayo jinsi ilivyo. Mungu asaidie. Wanachukua, kuna mtu nilimuona mmoja walichukua kitanda, walianza godoro, wakachukua kitanda, wakachukua kila kitu. Utakuwa na furaha? Na naomba unijibu, utakuwa na furaha?
Hapana.
Haleluya sana. Hawezi kuwa na furaha. Mtoto anarudishwa shule, huna ada, utakuwa na furaha? Unaambia wewe nenda tu. Mimi unakimbia, unajificha. Madeni yamekuwa kila mahali, umekopa kila kitu. Wakati mmoja nikamtumia mtu hela kwenye simu. Yaani alinifanyia kazi, nikamtumia hela kwenye simu. Ilikuwa sio 20,000, sinakumbuka kitu kama hicho. Baada ya kutuma akaniambia, mama yangu wewe, kwani umetuma? Kwani shida iko wapi? Kule nasongesha. Chukuliwa, Wamesongesha. Mungu asaidie sana.
Amen.
Sasa huwezi kuwa na furaha. Kwa jina la Yesu tunakataa hiyo hali ya umasikini. Tunakataa kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wengine ukiwa na deni unabadilisha na mtaa. Najua ukiwa maskini unakuwa mtumwa. Unabadilisha njia.
Unafanya hiki. Kuna wengine ukipiga hodi watu wanasema mwambie sipo. Kwa nini? Kwa sababu wanajua utakuja kuomba. Kuanzia leo hiyo ni marufuku. Kuanzia leo sio fungu lako.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya sana.
Amen.
Amen.
Alisema Daudi, tangu nimekuwa kijana hata nimekuwa mzee sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake ukiomba chakula.
Amen.
Sasa unasema amen, umetoka hapo kuomba unga kwa jirani. Unasema amen, unataka kuomba chumvi kwa jirani. Sasa na mwingine anakuangalia unasema amen, nakwambia utakuja. Alafu yuko hapa na sasa ukienda mitaa ya matajiri hawaombani chochote, hawazoeani kwa vyovyote. Wao wanawakasirikia wenzao. Wamama kwa mko mahali hapa, baba unanunua mchele wa jumla, unanunua kila kitu cha jumla umeweka pale, una msichana wa ndani pale, alafu yeye anachokifanya majirani wanakuja anachotea, sababu ajali kwamba hajui thamani yake, hajui thamani yake. Sasa tuangalie aina za umaskini. Hapa nimeelezea mimi, sababu ni kitabu nakiandika mimi, haya mambo ni mimi nimeandika. Mojawapo tunapoangalia nielezea aina nne za umaskini. Umaskini wa kwanza ni umaskini wa kipato. Sema kwa sauti, umaskini wa kipato.
Umaskini wa kipato.
Na natamani ungekuwa naona kuandika. Mimi nimesema kwenye semeni nakuja kama mwalimu, na wale ambao watakaandika itakusaidia. Umaskini wa kwanza ni umaskini wa kipato. Sasa watu wengi hawaelewi maana halisi ya umaskini, na wengine hawajui kama wao ni maskini. Baada ya somo hili utajua kama ni maskini au sio maskini, na utajua uko kwenye umaskini upi. Kwa hiyo wa kwanza ni umaskini wa kipato. Sasa sababisha mtu au familia au taasisi au jamii kushindwa kuamua na kuishi maisha wanaoyatamani. Kwa inasababisha taasisi au mtu kushindwa kuishi maisha wanayoyatamani. Nisikilize vizuri sana. Kipato chako ndicho kitaamua kiwango cha kwa kidogo, ndivyo uwezo wako wa kufanya maamuzi unakuwa mdogo. Wakati mmoja nilienda Kariakoo, nika kununua shati. Wasema shati shati, haleluya, si kama huko hapa. Shati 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 imeshuka leo leo, hii shati mpaka ina kileo, haleluya, shati na kileo, shati shati imeshuka leo, shati bei ya bure. Basi nikanunua mashati yangu mawili, nakumbuka kama ilikuwa la blue bahari, nikanunua mawili, wakanifungia vizuri, mashati ya mikono mirefu. Ninaenda nina amani kabisa, nimepata shati nzuri. Nafika nyumbani. Mungu atusaidie sana. Sasa wewe, kwa hiyo kipato chako ndio kitaamua. Wewe unasikia 500, 500 ndio unaenda kule kwenye nini? Kwenye 500. Hauwezi kwenda mahali ambapo ni kwenye kiwango. Kwa hiyo kipato chako ndio kinaamua uende wapi. Kipato chako kinaamua kwamba utakula nini. Sikia nikwambia watu, heshimu dagaa. Usigombane na jamani.
Amen.
Dada anakaa pale, usigombane na dagaa. Unasema dagaa bwana, nimechoka kula dagaa. Swala sio kuchoka kula dagaa. Swala ni una hela ya kula unachokitaka. Ukienda kwenye samaki unaweza kukosa. Kwenye nenda kwenye samaki unaambiwa kilo 12,000. Unasema niende kwenye nyama kilo si shilingi ngapi? Kwa hiyo unafika tu unasema dagaa shikamoo, nisamehe. Sisi ni ndugu. Amen. Hatuna ugomvi.
Amen.
Hatuna ugomvi. Sasa sio wewe huwezi kuamua unachotaka, hamna. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Swala la kuamua hamna. Ni swala la kwamba kipato ndio kinaamua.
Amina.
Kwako. Una dalali yeye nani? Sijui nani nitafutie nyumba. Sasa vigezo vyako unavyotoa. Nitafutie chumba ambacho hakina umeme, chumba cha giza. Nitafutie ambacho hakina signboard. Nitafutie ambacho hakina sakafu.
Haleluya sana.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu unatafuta cha bei ya chini. Sasa kwa hiyo kipato unaona jinsi ambavyo kinakuamulia, kama una na wewe una ujanja. Nasema una ujanja. Hata unasikiza hapa, ndani unasikiza hapa. Angalia nywele unazosikia za 500, za 300 au za shilingi ngapi? Una ujanja. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nataka baada ya semina hii uamue kwamba inawezekana.
Amina.
Kipato katengeneza ukaishi unavyotaka.
Amen. Amen.
Haleluya. Wapendwa, maisha tuliyoko nayo ni mara moja, hatuna maisha mara mbili.
Amen.
Sasa hivi ndio tu maisha. Kwa lazima uamue za kutengeneza, kuongeza kipato chako ili matumizi yako uweze kuyaamua. Haleluya sana.
Amen.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen. Amen.
Utabanana kwenda daladala hakuna shida, ni kipato kinachokulazimisha. Kwa hiyo umaskini wa kipato mara nyingi husababishwa na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ukosefu wa ajira. Unaweza ukawa na elimu, na sasa hivi unaona watu wanasoma vyuo vikuu wanatoka, lakini mwisho wa siku hakuna ajira. Kwa hiyo yule mtu sio kwamba ana elimu, ana elimu lakini hakuna jamani, hakuna ajira. Tuko pamoja? Halo, nipungie, tuko pamoja? Lakini jambo lingine ni elimu duni. Kaboresha elimu yako huko mahali hapa. Na elimu duni inasababisha pia kipato kiwe duni. Mara nyingi kuna mtu ameishia la saba au hata hajasoma kabisa, alafu anatafuta kazi. Unafikiri utapata kazi mshahara wa shilingi ngapi? Halo? Sasa kama umeishia la saba, mimi sijui hapa, mimi naongea na wale kule Dar es Salaam. Wameishia la saba, sio wa hapa. Sio wa hapa, wa Dar es Salaam. Kaishia la saba anatafuta kazi. Niulize jamani, naomba unijibu. Utapata kazi ya shilingi ngapi mshahara? Jamani, mbona hivyo jamani? Shilingi ngapi? Sinasema tu piga kelele, shilingi ngapi? La sana ukipambana yani ni 200,000. Tuko pamoja? Kushuka wapi? 200,000 kushuka chini. Hiyo ndio level yako, si ndivyo jamani? Wewe ukitaka hapo pambana, fanya biashara, kalime, na ndipo utaweza kutengeneza kipato kikubwa. Lakini kwa elimu wewe umeshapotea. Najua kuna watu walipwa mpaka milioni 36. Watu walipwa mpaka milioni 90 na ngapi wanalipwa. Na wanasema kwamba mojawapo ya kitu kinasababisha pia umaskini wakati mwingine ni ajira. Kwa sababu ajira na yenyewe yule anayekuajiri anakupangia kwamba uishije. Lakini ukosefu wa mtaji inasababisha umaskini wa kipato. Mzunguko mdogo wa fedha unasababisha umaskini wa kipato. Migogoro kwenye nchi kama Kongo, kama Somalia, unaona kwamba kunakuwa na umaskini wa kipato na mfumo dhaifu wa uchumi, aidha wa nchi au wa mtu binafsi. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa kwamba huo ndio umaskini wa kipato. Kwa hiyo hizo factor au hizo sababu ndio inasababisha mtu awe na umaskini wa kipato. Ina Bwana barikiwe sana. Sema amina kwa nguvu. Twende hatua ya pili, umaskini uliokithiri, ufukara. Hiyo inazungumzia umaskini wa kipato ambao hata mtu aliyesoma anaweza kuwa ni maskini, ana degree lakini maskini. Yule ni maskini wa kipato. Sasa umaskini uliokithiri ni hali ya mtu kushindwa kupata mahitaji ya msingi ya kibinadamu. Yaani wewe ni fukara sasa. Yaani mahitaji ya msingi ya kibinadamu kama chakula, maji safi, huduma za kiafya, makazi bora, mavazi na elimu. Huyo mtu anakuwa ni fukara. Ndio maana anavaa nguo iliyochanika hivi, ana mahali pa kulala, huyo anakuwa kwenye kundi la fukara. Na hii inatokana na mtu kutokuwa na uwezo wa kumudu. Sio kwamba yani ni kwamba hana uwezo kabisa wa kumudu. Na hao ndio wanafika sasa mahali wanahitaji. Mtu anaishi katika umaskini uliokithiri ni yule ambaye anaishi chini ya dola 2.15 ambayo ni sawasawa na shilingi 5,500. Zamani ilikuwa ni chini ya dola 1, sasa hivi imepanda. Kwa hiyo kama kipato chako ni chini ya shilingi 5,500, tayari wewe unakuwa ni maskini, Ni fukara. Ukipiga hapo mahesabu, maana yake kwa mwezi kupiga 5,000 mara 30 unapata shilingi ngapi? 200,000, si ndio? 150,000. 150,000. Sasa niulize, 150,000 utaishije? Utaenda kununua nguo? Amnijibu. Utaenda kulipa kodi? Mtoto ataenda shule? 150,000. Tayari umekuwa kwa ufukara hapo tayari. Tayari yale mahitaji ya msingi unashindwa. Mimi kuna wakati nilikuwa chunguza kule Dar es Salaam, sijua kuna watu wanakula saa 11. Saa 11 jioni. Sasa nikajiuliza kwa nini wanakula saa 11 jioni alafu wanakuwa na mduara wako pale. Unajua ni kwa nini? Yaani hiyo hapo ni unanipata vizuri, mlo mmoja. Mlo mmoja. Kwa hiyo huo ni fukara. Kwa hiyo hapo unakuwa uko kwenye fukara. Kwa hiyo lazima upandishe kiwango chako. Ndio maana utake kutoka, Mungu nisaidie nitoke. Sasa usikae hapo hapo. Lazima utoke. Wale wakoma wanne wakasema tukikaa hapa tutakufa. Haleluya. Tukiingia mjini tutakufa. Haleluya.
Amen.
Lakini bora tena kwenye kambi ya Washami, lakini wanatuacha hai. Kwa hiyo wakafanya maamuzi. Kwa hiyo nataka katika sehemu hii fanya maamuzi. Kama uko kwenye ufukara, kama uko kwenye umaskini, inawezekana. Umaskini unaweza kuushinda, unaweza ukaamua, ukaanza na ukatoka. Nami naomba utoke katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema umaskini sio fungu langu.
Umaskini sio fungu langu.
Haleluya sana. Sasa umaskini wa tatu ni umaskini wa kadri, wanasema relative poverty. Umaskini wa kadri jamii au taifa lake au mataifa mengine yenye uchumi. Ndio maana kusema kila mtu anaweza kuwa maskini kwa kiwango chake. Mtu ambaye ni milionea hapa Tanzania akienda Kenya anakuwa maskini. Kwa nini? Kwa sababu ya kipato, hela iko juu. Na Wakenya kutoka akaenda Marekani anakuwa maskini. Kwa nini? Kwa sababu kule pesa iko juu. Kwa hiyo na hata wewe yuko na mwenzako, kipato chake cha kuzidi, yeye anakuwa tajiri kuliko wewe. Wale watu ni ma-VX wanapenda kuwataniaga watu. Ukienda mmepaki, wewe anasema naomba utoe usafiri wako tupaki magari. Haleluya sana. Toa usafiri, lakini yeye hapa mtaani ndiye anatikisa, lakini akiingia huko tayari anaanza kuwa mnyonge. Kwa hiyo pia na wewe ujue tu kwamba na wewe kila mmoja na mbabe wake, kila mmoja na mnyonge wake. Haleluya. Kwa hiyo inawezekana hata wewe hapa mtaani ndio unasumbua. Yaani kuna watu wanasumbua.
Amen. Amen.
Haleluya sana. Anakaela kadogo anasumbua. Lakini anakutana na watu wenye hela. Kwa hiyo unaitwa umaskini wa kadri. Lakini umaskini wa mwisho ambao ndio umaskini mbaya kuliko wote ni umaskini wa fikra. Huo ndio umaskini mbaya zaidi. Mtu akiwa maskini wa fikra hujiona kuwa hawezi kufanikiwa. Huamini kuwa mafanikio yake, mafanikio ni ya watu wengine, sio yeye. Haleluya sana. Nitaka kupitisha kwenye msingi. Biblia inasema kwa kitabu cha Methali 23 mstari wa 7, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mwene mwenzako, wewe unajionaje? Unajionaje? Wengine wanasema mimi ni mdudu tu. Mimi sio chochote. Kama unajiona wewe ni aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Leo nataka uone kwamba kufanikiwa inawezekana. Kutoka kwenye maskini inawezekana. Kwamba wewe sio mnyonge, kama unaweza. Maana Mungu ndiye atupatie nguvu za kutengeneza utajiri. Haleluya sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Napo hivi anasema hivi, kila mtu alivyo kutokana na mawazo anayoruhusu kutawala akili zake. Andika hiyo chini. Kila mtu alivyo kutokana na mawazo anayoruhusu kutawala akili zake. Kama nawaza siwezi kufanikiwa, kama mimi nimefeli, kama mimi ndo niko hivi nilivyo. Kwa hiyo nawaza, lakini nakwambia matajiri wanawaza, wale wenye mawazo chanya, nakwambia jana, wanaanza kufanikiwa, wanaanza kupata viwanja.
Wa fikra huwa na sababu nyingi za kuelezea kushindwa kwake. Kama analaumu watu wengine, anasema ningekuwa nimesoma ningefanikiwa. Sasa hapo tayari umeshafeli. Kama sio waliosoma peke yake ndio waliofanikiwa, hamna. Kama hata kama hujasoma unaweza kufanikiwa.
Amen. Amen.
Sema amina kwa nguvu.
Amen.
Nasema sema amina kwa nguvu.
Amen.
Kama ningekuwa nimesoma, kwa hiyo ulemavu wake ni kutokusoma. Kwa hiyo kuto kufanikiwa kwake aliweza kusoma. Sasa hivi wako watu wenye vyeti, wale wengine wana masters lakini hawana hela.
Yeah.
Hawana hela. Na wako watu wameishia na saba lakini wamefanikiwa. Haleluya sana. Mara nyingi anataka kutumia Diamond Platnumz. Aliimba tu wimbo wake Mbagala, sijui kwetu Mbagala. Alikuwa ni maskini kabisa.
Yes.
Sasa usiangalie vibaya kama nini. Diamond Platnumz ni Mtanzania kama wewe. Haleluya. Mimi nazungumzia kutoka, lakini leo hii jamani, yuko wapi sasa hivi? Jamani, acha wivu, yuko wapi sasa hivi?
Yuko mbali.
Sasa hivi ni mtu mwenye pesa, ana miliki TV, ana miliki nini? Ukiangalia magari anatembelea. Kani lakini ukiangalia elimu yake, kwa hiyo usiangalie ukasema tu labda eti ni eti kwa sababu eti Mtu mwingine ambaye ukimwangalia anaitwa Masanja Mkandamizaji. Anasema alitoka Mbeya, alikuwa analala stendi. Mnanipata vizuri?
Ndio.
Halo, nataka nipate amina. Halo.
Amen.
Analala jamani. Analala stendi. Alikuwa anauza maji. Yale yanaitwa maji ya Kandoro. Kipindi hicho anauza shilingi 20. Nani leo angeamini Masanja Mkandamizaji angeweza kuwa milionea? Kamuulize elimu yake iko vipi? Wakati mmoja nilimuita, tukakutana kwenye hoteli moja ya kifahari pale, kwa tuna mazungumzo. Miaka nyuma kidogo, kabla hajawa maarufu sana. Nikakutana naye pale. Juisi pale ilikuwa inauzwa shilingi 6,000. Hivyo utawatukana hao watu kweli. Juisi shilingi 6,000, ni pambana pambana. Haleluya sana.
Amen.
6,000 pale.
Amen.
Nikamwita na baba, lakini leo hii Masanja ni mtu mwingine kabisa, ni miongoni mwa milionea. Miongoni mwa milionea. Lakini mtu tu ametoka na kichomtoa ni kitu tu cha kuongea ongea tu. Kenda ndio kuambia, inawezekana.
Amen.
Inawezekana.
Amen.
Inawezekana. Mimi lengo langu ni kuonyesha umaskini na kwamba unaweza kutoka na usirizike hapo ambapo ulipo. Wangapi wanataka kutoka jamani?
Amen.
Inawezekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ningezaliwa Marekani, maisha yangu yangekuwa mazuri. Kama wewe ni maskini Tanzania, ukienda Marekani utakuwa maskini. Wapendwa, mimi nimesafiri kwa nchi mbalimbali ikiwemo Marekani. Nimekaa kule, nimeishi. Mimi sijatembea, sikutembea Marekani, nimeishi kwa muda fulani kule. Nimekuta kuna watu ambao wako kule ni watu wametoka mataifa ya Afrika, bado ni maskini tu. Wengine ndio hivyo, kazi yao ni kuhakikisha wanasafisha snow inapokuja, wanaishi kwa tabu. Japokuwa kwa Marekani. Ndio maana nikasema unaweza ukawa Tanzania ukaishi vizuri kuliko hata mtu ambaye aliyeko Marekani. Mimi nakueleza. Sasa wanaangalia kwa jicho la ajabu. Sasa mchungaji, kweli unajua unachokisema? Inawezekana.
Amen.
Inawezekana. Watu wanaishi vizuri hapa.
Amen.
Shida wewe una hela. Shida una hela. Mimi bwana mtu rafiki yangu alikuwa anaishi Masaki. Nyumba kwa mwezi kodi dola 3,000. Hiyo ni shilingi ngapi? Dola elfu ngapi? 3,000. Hebu piga hesabu. Hapo hujanunua kiwanja na ukajenga nyumba. Alafu mtu ndo anakaa anaishi. Kuna watu wanaishi hapa vizuri, hawajui tabu, hawajui jasho, hawajui chochote. Kwa hiyo lazima na sisi tutoke hapo, twende hatua nyingine katika jina la Yesu.
Amen.
Ninasema ningekuwa na mtaji.
Uongo. Uongo. Kwa sababu wafanyabiashara wakubwa wengine walianza na mtaji mdogo tu. Walianza kidogo wakapanda. Sasa unasema ningekuwa na mtaji. Hata biashara hazianzaji na mtaji mikubwa, kwa sababu huwezi ukachukua mtaji mkubwa ukaweka kwenye biashara kabla hujafanyia majaribio. Kwa hiyo usije ukasema eti ningekuwa na mtaji. Mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengi wanasema wenye maskini, wenye fikra hizo, serikali haitusaidii. Endelea kung'ang'ana na serikali. Serikali haitakuja kukusaidia hata siku moja. Serikali itakupa mazingira mazuri ya kufanya. Na kila kitu kipo. Juzi nilikuwa kwenye semina moja, tunafundishwa jinsi ambavyo tuna fursa zipo serikalini, ambapo kuna pesa zipo. Hata kwenye serikali yako ya mtaa ukienda kauliza, kuna pesa zipo kwa ajili ya vijana, lakini wewe hujui. Na sasa yeye hakusaidii. Wajanja wanachukua, wanaendelea. Kwa lazima ujue taarifa ziko vipi. Watu wamenizuia kufanikiwa, ndio hao wanasema wamelogwa. Nimelogwa. Nina mikosi, ndio watu wanakimbia kwenye maombezi, kwenye wapi. Nishakwambia pepo la maskini alitoki kwa maombi peke yake. Pepo la maskini linatoka kwa kufanya kazi. Haleluya sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu ya kutokujua au kutokujua, wanawalaumu watu wengine kwa matatizo yao. Ndio ni shida sana. Wakati mwingine ukikuta kwamba kwenye familia kuna mtu ambaye amefanikiwa, kila mtu anatamani kwamba yaani yule mtu mmoja amefanikiwa. Ndio maana ukiwa umefanikiwa kwenye familia alafu wengine hawajafanikiwa, kwako inakuwa ni shida. Yule aliyefanikiwa bwana anakuwa maskini, kwa sababu kila mmoja anamwangalia. Utajiri wa ndugu yako sio wa kwako, utajiri wa mjomba wako sio wa kwako. Tafuta wa kwako. Wewe ukazaa watoto 50 au utake mtu mwingine akusomeshee, haiwezekani. Mnanipata cha kusema? Unataka kulipia kodi, haiwezekani. Wameweza kunikasirikia. Wanaweza wakasema, mimi nakusaidia tu kwamba lazima kama uangalie kama pambana na hali yako.
Amen. Amen.
Unapopambana na hali yako usitikise mwenzako. Asiseme amina tena.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Jamani, kaka yangu ni bilionea, mshamba wangu ni bilionea, hata dadangu nisikia. Matatizo yako yote utakayompelekea yeye, haiwezekani. Nikiwa nanikasirikia kwa sababu anajua hapa ameshatekesha. Laana kubwa aliyosema Mungu akasema, amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyie mwanadamu kwa kinga yake. Hiyo ni laana peke yake. Sasa kutegemea watu, hata wakina mama mnasikia mahali hapa, wewe unamtegemea mume wako tu kwa kila kitu, umelaaniwa. Mimi
Amen. Amen.
utajua mwenyewe kwa sababu Biblia ndio inasema. Sasa kama hutaki kuelewa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie. Kwa sababu mume wako ataishi milele, wala mke wako ataishi milele. Sasa yeye akiondoka inakuwaje? Mwambie wenzako acha kumkasirikia mchungaji.
Mkasirikia mchungaji.
Jamani, ngoja nikwambie, sikiliza, ngoja. Jamani, ngoja, angesema hivyo ni mimi, ni Biblia.
Ndio.
Sasa unanikasirikia kwa nini? Mwambie wenzako acha kumkasirikia mchungaji. Acha kumkasirikia. Kwa sababu wewe mwambie, yule mama mmoja, hii ni story ya kweli. Mume wake alikuwa anafanya shughuli za usafirishaji. Alafu ikaja ikatokea akafilisika. Alipofilisika walikuwa na nyumba, watoto walikuwa wanasoma shule za English medium. Kwa hiyo mume wake akakimbia kwa sababu ya madeni. Akamwacha mama pale. Yule mama alikuwa hajui kupika mandazi au kupika chochote. Kitu ambacho kilikuja kwenye akili yake ni kuuza nyumba alafu aondoke kijijini kwao. Ambia acha ujinga. Haleluya sana.
Amen.
Kwa hiyo nilipoenda nikamwambia acha ujinga hivyo hivyo, acha ujinga. Nikamwambia hakuna kuuza nyumba. Nikampa mtaji wa kupika chapati. Anajua kusukuma sasa chapati. Lakini naomba nikwambie, Mungu alisaidia yule mama, ile nyumba ikuuzwa na watoto wakaendelea kusoma na mume wake sasa hivi amesharudi. Na sasa yule mama sasa hivi anafanya biashara ya kukopesha hela. Amepata akili.
Amen.
Hata mume wake mwenyewe anamkopa. Yaani anamkopeshaga mume wake sasa. Kapata akili. Sasa wewe naomba wewe ukasirika. Lazima utambue kwamba lazima kuna mahali ambapo unahitajika na ufanye kitu. Kwa jinsi ambavyo nimeangalia maisha yanavyoenda kwa sasa ilipofika, wa baba hatuwezi kuendesha familia sisi wenyewe. Kama unakataa, niambie unakataa. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya sana. Kwa sababu mambo ni mengi wapendwa, mambo ni mengi. Najua zamani mimi nilipokuwa hapa wakati wa enzi za baba yetu, sisi baba yetu amezaa timu ya mpira. Timu ya nini?
Ya mpira.
Watoto 15. Bado wangapi? Kocha ngapi? Sisi tayari ni timu na kocha, si ndivyo jamani?
Amen.
Kocha na reserve. Na masabu hapo. Haleluya. Ilikuwa tunakula chakula si kwenye sufuria. Chakula kwenye pale mnakula kwa sufuria. Lakini enzi hizo elimu ilikuwa bure, tunaenda shule bure. Hata kama hivyo vyakula vilikuwa unaona shamba hapa kuna ndizi unachuma unakula. Zamani tunakula mapapai mabichi, tunakula nyanya, unakula nini? Sasa leo hii unaenda kuchuma wapi nani papai? Naomba nikwambie, nilipokuwa kwenye nchi za wenzetu, sitaki kutaja sana sasa au anajisifu ameenda, mimi sitaki kusema hivyo. Mtoto ambaye yuko nyumbani anafanya kazi, hali chakula bila kufanya kazi. Yaani yeye anatakiwa mtoto yuko nyumbani analeta na yeye enda kwenye nyumbani. Na mimi nikaanzisha nyumbani kwangu, watoto wangu waweza kuwafundisha. Kama na gari, akitaka chochote anaosha gari, nampa hela. Haleluya sana. Anampa hela kwa sababu sio ajue kwamba hela haipatikani hivi hivi tu. Afanye kazi. Kwa hiyo lazima kama tunataka uchumi uendelee, hata wakina mama lazima afanye kazi. Nishakwambia jana, hakuna mama nyumbani. Hakuna baba wa porini, wote tupo. Kwa hiyo lazima ufanye kazi. Watoto, haleluya sana. Watu wafanye kazi. Sisema kwamba ajira za watoto. Lakini kuna kitu unaweza kaingiza. Kwa hiyo unaweza kaingiza. Kwa hiyo usije ukakemea tu. Unafikiri kuna siku ambayo utafanikiwa, haipo. Mafanikio ni mchakato, ni mapambano. Wote kwa pamoja na mnafanikiwa. Na labda niseme pia na wamama, nisikie kidogo wamama. Wakati mwingine kama una hela hata hivyo, wakati mwingine unapata tabu. Wakati mwingine huwezi kufanya chochote, huwezi kutoa sadaka, huwezi kufanya chochote. Naomba Mungu akusaidie mama ulioko mahali hapa katika jina la Yesu.
Amen.
Dunia inaendeshwa na nguvu mbili. Moja, umaskini. Utafungwa. Yaani wewe ukiwa maskini, matajiri huwa wanafurahi kwamba kwa kupitia umaskini wako sasa tunataka msaada, kumbe ndio wanapata utajiri, ndio wanapata pesa, ndio wameajiriwa. Yako mataifa hivi. Mungu asaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana hata kuna magonjwa ambao wanaomba yasiondoke, kwa sababu yakiondoka watakosa hela. Kwa hiyo mambo yamekuwa shida huko Afrika, ndio wao wanafurahi. Wakati wa COVID-19, ule uviko 19, ilikuwa ni mojawapo ya bomu la kibiashara, lakini tunamshukuru Mungu kwamba alitushindia na tukashinda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Biblia inasema kwamba mali ya mtu au mali ya tajiri ni mji wake wenye nguvu. Hiyo ni Biblia, sio mimi. Mithali 10:15. Kama ile mali yako ndio inayokulinda. Ukisoma Mhubiri 7:12, fedha ni ulinzi. Wenye fedha hutumia fedha zao kujenga ushawishi, kujilinda na kuendesha agenda zao. Kama wanatumia fedha, nguvu ya fedha. Kwa hiyo kukosa fedha mara nyingi unapoteza sauti, unapoteza hadhi, unapoteza uwezo wa ushawishi. Nilikwambia jana, Ni kwamba kuna clip uliyoiona, kulikuwa kuna mtu kwenye familia, kwenye kikao cha familia alikuwa anaongea, watu wanapanga mipango, anaongea, kwa hiyo wanasikia mbwa akinung'unika, mbwa, yaani hawaoni mtu, wanaona mbwa. Ndio maana unakuta wakati mwingine usiyemwambia hujui kama mimi ni mwanaume, hawezi kujitambulisha kama ni mwanaume. Wanajua ni wewe ni mwanaume, lakini sasa unatimiza wajibu wako. Nakwambia hata kama ni sura, hata mbuzi anayo, hata kama ni ndevu, mbuzi na ana. Kwa mfano wewe umebakia mwanaume suruali tu, umebakia na ndevu tu, ni kwa sababu unapoteza hadhi. Ninakataa kwa jina la Yesu kupoteza hadhi yangu.
Amen.
Sasa hautawaambia niheshimuni. Heshima haitafutwi, heshima haiombwi, heshima inatengenezwa. Haleluya!
Amen.
Ukianza kuona unaanza kutafuta heshima kwa mke wako, unatafuta heshima kwa labda unataka watoto wakusalimie. Ni wajibu wao kusalimia. Lakini pale ambapo kipato kinasababisha watu wanakuwa watu wa ovyo, ndio maana akataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sisi tuliokoka tunakataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina kwa nguvu.
Amen.
Wewe nenda tu siku moja, vaa ovyo ovyo. Nenda kwenye harusi, nenda popote. Watu wanakuweka pembeni. Yuko mhubiri mmoja alienda alikaribishwa, akaa tu hapo, wakamweka kule nyuma, hakujua kama ndio mhubiri. Hata chakula hawakumpa chakula kizuri. Kae baadaye wanasema tunamsubiri mhubiri, kumbe mhubiri ameshafika. Wameshamweka nyuma huko. Sasa kae mimi nataka kuambia lazima utengeneze hadhi yako mwenyewe. Kwa hiyo kwanza fedha mara nyingi unapoteza sauti, watu hawakusikilizi. Kama katika maisha haya usiusifie wala kukubali umasikini. Ndio maana tuko mahali hapa tunaukataa umasikini.
Amen.
Tukitoka tunaenda kuanzisha kufanya, anza mawazo yako, anza kuyatengeneza vizuri, na utaona matokeo. Utaona matokeo. Utaona matokeo. Sema amina tena.
Amen.
Sema amina kwa nguvu.
Amen.
Haleluya sana.
Amen.
Fedha ni sawa na nguvu. Ukiona Delila alimsaliti Samsoni kwa sababu ya fedha. Yesu alisalitiwa na Yuda kwa sababu ya fedha. Haleluya sana. Wale maaskari wakaomba wakatangaza habari mbaya kwamba Yesu akufa kwa sababu ya pesa. Mungu asaidie sana. Wakati mwingine usaliti mwingi, watu kufanya mambo yasiyofaa. Nimeona kuna watu wameolewa mpaka na mababu, wengine wameoa mabibi. Kwa sababu gani? Wanatafuta hela. Wengine wamekuwa mashoga, wengine wamekuwa wameingia kwenye usagaji kwa sababu ya pesa. Lakini Mungu akikusaidia akakutoa huko, umaskini huo hautakupeleka mahali ambapo ni pabaya katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya sana.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Unaweza kuwa na uwezo mkubwa wa kuomba, unaweza kuwa na karama na upako mkubwa, lakini ukikosa uwezo wa kifedha, ushawishi wako katika jamii unapungua.
Yes.
Na tunaweza kusema hata si wachungaji wanatupima wakati mwingine kwa jinsi ambavyo ya dawa washirika walioko nao magari wanaendesha, lakini unaweza kuwa na upako, yuko mhubiri atakaa kule kijijini anafufua mpaka lakini kama hana hela, wakati mwingine watu hawamsikilizi.
Amen.
Lakini hiyo haitatuondoa sisi kuhubiri Injili.
Amen.
Anapata cha kusema, lakini hatutaridhika pale tulipo katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Lakini dunia ndivyo inavyoendeshwa. Kanisa haliwezi kuwa na nguvu za kiuchumi kama waumini wake mmoja mmoja ni maskini. Haiwezekani. Hamna kichwa. Yaani kanisa haliwezi kuwa na nguvu ya kiuchumi kama waumini wake mmoja mmoja ni maskini. Haiwezekani. Ndio ukitangaza hapa michango watu wanakimbia. Ukifanya hivi, kwa lazima tutengeneze nguvu ya kiuchumi.
Amen.
Mimi nikasema ifike mahali hatuhitaji kutangaza michango. Yaani unakuta tu kama semina kama hii, yuko mshirika mmoja hapa amenipa tiketi ya ndege ya mchungaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hoteli gani hapa nzuri? Grand Maria. Kuna siku tu mchungaji ukishahubiri hapa, wanatakiwa wakupe hela uende Grand Maria na mama mkapooze kidogo makoo.
Amen.
Amen.
Kuna wengine wanakuangalia kwa jicho baya hapa. Kuna wakati lazima, amen.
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 Sasa tunahubiri labda kwamba unakaa na mama pale, mnakaa pale. Mnakula maisha. Lakini nahitaji pesa. Kwa mchungaji anakula pesa zetu. Hamna kitu kama hicho. Kwa nataka Mungu aachilie neema katika jina la Yesu. Kati ya washirika mahali hapa, Mungu akuachilie pesa.
Amen. Amen.
Na inawezekana katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwamba tunaweza kufanya mikutano mikubwa, tunaweza kwenda kwenye redio, tunaweza kwenda kwenye televisheni, tunaweza kufanya mambo makubwa kwa sababu tuna nguvu ya uchumi ya kufanya mambo makubwa.
Amen. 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 Amen.
Sema amina, sema amina.
Amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Ndio maana ni muhimu sana, na ndivyo shetani anang'ang'ana. Shetani anahakikisha watu waliokoka hawawe na uchumi mzuri, anawachia waombe, anawachia wawe na upako, anawachia wakemee mapepo, lakini anashikilia eneo la uchumi. Nami nasema kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu tunageuza kibao.
Amen. Amen. Amen.
Lazima tuwe na uchumi, lazima nifanikiwe, biashara yangu ifanikiwe
Amen. Amen.
Amen.
katika jina la Yesu.
Amen.
Hautabaki hapo, Bwana anakuinua.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Shetani hawezi kuamua hatima ya maisha yako.
Amen.
Mapepo hawezi kuamua hatima ya maisha yako.
Yes.
Mababu zako hawezi kuamua hatima ya maisha yako. Hatima umeishika wewe mwenyewe.
Amen.
Wakiachilia kwa Bwana utashangaa.
Amen.
Nami naomba kibali cha Mungu kwa ajili ya watu walioko mahali hapa, kile unachokifanya kikafanikiwe.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Ukiweka mkono wako kikafanikiwe.
Amen.
Sema amina tena, sema amina tena.
Amen. Amen.
Lazima ufanikiwe.
Amen.
Haiwezekani watu wanaotumia uchawi wafanikiwe. Haiwezekani watu wanaotumia majini wafanikiwe. Sisi tuliookoka tunaweza kufanikiwa, na mafanikio yanawezekana.
Amen.
Na ndani ya wiki hii nataka nione, anza kuwaza, angalia gari lako unataka kununua, angalia kiwanja chako, angalia nyumba yako, angalia kwa jina la Yesu, watoto wako watasoma
Amen. Amen. Amen.
Amen.
vizuri. Sema amina tena, watasoma vizuri.
Amen. Amen. Amen.
Ninasema kwa jina la Yesu, kama hujasema amina.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Magari hajaambia watu fulani tu, kufanikiwa kwa watu fulani, hata mimi, hata wewe inawezekana, lakini lazima ubadilishe mtizamo wako. Haleluya sana. Kwa uwezo wote uliopewa na Mungu, unatakiwa kupinga umaskini, kufanya kazi kwa bidii. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kutafuta maarifa, kila mahali penye maarifa. Semina kama hii tukaenda sifurahie, lakini semina ambayo itabadilisha maisha yako kabisa.
Amina.
Kujifunza usimamizi wa fedha, kujifunza nidhamu na kubadilisha fikra. Kwa hiyo nataka kila mmoja yako mahali hapa usikose hata kesho. Sasa hata nitapoishia popote, kile ninachokisema kina maana.
Amen.
Kile lengo sio kukimbia, sio kumaliza tu, hapana. Nataka kwamba ukitoka hapa umeelewa.
Amen.
Ukitoka hapa, tukija mwaka kesho mahali hapa, kama ulikuwa una gari, una gari kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama una kiwanja, una kiwanja kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sema amina tena, sema
Amen.
Amen.
sema amina tena.
Amen.
Haleluya sana.
Amen.
Kwa hiyo kataa, pinga na kemea umaskini kwa njia halali za kimungu. Na hiyo tutajifunza sasa. Tukija kesho, nitakuja, tutaendelea, tutaangalia vyanzo vya umaskini ni kitu gani na jinsi gani ya kutoka kwenye umaskini. Kuna vyanzo ambavyo vinasababisha umaskini. Kwa hiyo tutaangalia na Mungu atatusaidia. Amen, amen.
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 Pale uliposimama kwa miguu yako. Haleluya, haleluya. Weka mikono yako juu tunapomalizia, weka mikono yako juu. Ninaamini mpaka siku ya tutafika Jumapili Kuna kitu Mungu ataachilia. Kesho tutafanya maombezi. Kama kuna wagonjwa, sasa tutafanya sehemu ya uchumi. Lakini kesho tutafanya maombezi kwa ajili ya watu mahali hapa. Na mimi nakutakia shalom, nakutakia ufanikiwe, nakutakia uinuke. Nenda mkono wako juu kabisa. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Nimesikia neno lako.
Nimesikia neno lako.
Kuanzia leo nimetambua kwamba Mungu unaniwazia mawazo mema.
Kuanzia leo nimetambua kwamba Mungu una mawazo mema.
Ninatambua kwamba wewe ndio unayenipa nguvu za kutengeneza utajiri.
Natambua kwamba wewe unanipa nguvu na kutengeneza utajiri,
Kile ninachokiweka mkononi kufanya kikafanikiwe.
kufanya mafanikio ufahamu wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Fungua ufahamu wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba kwa sauti katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu,
Sasa omba na kuombea, omba hapo ulipo. Baba, kwa kila mmoja omba, omba kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Ripasakara, kila mmoja omba, kila mmoja omba, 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 nisaidie kuomba, nisaidie kuomba. Ripasakara, baba, rapasakara, baba, rapasakara, baba, rapasakara, baba.
Katika jina la Yesu, katika
Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ripapapapasakara, baba, ninakemea umaskini, ninakemea.